إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, tukiendelea na darsa letu la mazingatio katika suratu Yusuf alayhi salam. Leo tutaeleza kuhusu ndoto aliyoiona Nabii Yusuf alayhi salam akiwa mdogo. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Hii ni ndoto aliona Nabii Yusuf alayhi salam akipambauka, akamweleza babake akimwambia, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Idh qala Yusuf li abihi, Mwenyezi Mungu atuambia idh qala Yusuf li abihi, pale Yusuf alipomwambia babake, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, mimi nimeona nyota 11, washamsa walqamar, nikaona na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, hawa wote nimewaona wakinisujudia. Hii ni ndoto aliyoiota Nabii Yusuf alayhi salam, na ndio mwanzo wa kisa. Yani kisa cha Yusuf alayhi salam imeanza na ndoto. Ni kama kwamba sasa hivi tumeanza rihla ma Yusuf alayhi salam, tukianza na ndoto kama hii ambayo imekuja kuleta natija ya yote yatakayokuja kupatikanwa, inshallah tutaeleza katika kisa. Hapa mazingatio ya kwanza ni kuwa Yusuf alayhi salam alimwambia ndoto babake. Hii ni ishara ya kwanza ya kuwa Yusuf alayhi salam alikuwa yuko karibu na babake zaidi kuliko watu wengine. Kwanza yatujulisha pia Yusuf alikuwa ni yatima wa mama. Yani Yusuf alayhi salam alikuwa hana mama wakati huo alipoota ndoto kama hiyo. Na yeye na ndugu yake Binyamin walikuwa ndio tumbo moja, na mama yao amekufa wakiwa wadogo. Yusuf alayhi salam akamweleza babake ndoto kama hii ambayo ni kuwa ameona nyota 11, jua pamoja na mwezi zikimsujudia Yusuf alayhi salam. Bila shaka ndoto kama hii ina maana kubwa sana. Na hapa tukija kwenye ndoto, kwanza lazima tueleze ndoto ni kitu gani. Na je, ni kila ndoto ndio ina maana au ndoto zina sampuli gani? Ndoto taban sote tufahamu ndoto ni kitu gani, lakini ile maana au ile namna inavyopatikanwa ndoto, kwanza ulama ama wenye ilmu wameshindwa kujua ndoto inatokana na nini. Taban wamejua njia tatu ambazo tutakuja kueleza ya kupatikanwa ndoto, au namna tatu ambazo zinapatikanwa ndoto kama walivyoeleza mufassirina ama ilivyochukuliwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika asili ya ndoto, ni kitu ambacho kwamba kimewashangaza watu mpaka sasa, wameshindwa kujua Kitu gani kinamjia mwanadamu katika usingizi wake? Ma alladhi yuhajimu al-insan fi manamihi? Ma hadha shay alladhi la yastati'u al-insan an yamna'ahu an nafsihi? Kitu gani hiki ambacho mwanadamu hawezi kujizuilia? Yani la wewe pale unapolala ukasema mimi leo sitaki kuota, sitaki kujiliwa na ndoto yoyote katika usingizi wangu, iwe ni ya raha, iwe ni ya furaha, iwe ni ya karaha, sitaki kujiliwa na ndoto yoyote, wewe huwezi. Kwa hiyo ndoto ni kitu ambacho kwamba chamjia mwanadamu kwa njia ambayo mpaka sasa wanadamu hawajajua ni kitu gani chamjia mwanadamu au ni hali gani huwa mwanadamu anaingia ili awe ataweza kuona kile ambacho kwamba chamjia kwenye usingizi. Tukija katika sampuli ya usingizi ya ndoto, tukija katika sampuli ya ndoto, ndoto tulielezwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuwa kuna ndoto zinatokana na hadithu nafsi, inatokana na mazungumzo ya nafsi. Yani kile unachozungumzia nafsi yako, iwe ni kabla ya kulala au katika mchana wako, ama hali ambayo umekutana nayo katika masaa yako ya mchana, ndio ya kujilia tena, ya kugeukia tena katika usingizi ukayaona. Taban, usiniulize utawaona vipi, utaona vipi na wewe umelala. Ile shuur ambayo kwamba tumeifasiri kuwa ni ndoto na mwanadamu ameshindwa kufikia ni shuur gani au ni hisia gani ambayo mtu anahisi mpaka ile roho yake ikaweza kutambua, hiyo ndio inaitwa ndoto. Kwa hiyo hadithu nafs, mazungumzo ya nafsi, mtu akazungumzia kitu fulani au akatamani kitu fulani au akaona mandhar fulani katika mchana wake, basi hiyo ndio akilala, au kitu ambacho kwamba wewe umeishughulisha sana nafsi yako juu ya hiyo kitu, basi ndio mara nyingi ya kujia katika usingizi wako. Hii ni sampuli ya kwanza ya ndoto. Sampuli ya pili ni ruya shaitania, ni ndoto inayotokana na shetani, na mara nyingi inaitwa adghathu ahlam, ni ndoto chafu au ni ndoto ambazo mara nyingi hazina tafsiri, au ni ndoto ambayo saa zingine yaonekanwa ni hali ya kubabaisha ama hali ya kutisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo ni ndoto ya shetani, liyuhzina bihi bani Adam, ili shetani apate kumhuzunisha. Yani wewe unapojiliwa na hali ya babaiko na hali ya kushtuka ama hali ya kuona vitu vichafu vichafu, basi wewe wadhoofika kinafsi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuwa ni shetani anamhuzunisha mwanadamu kwa ndoto kama hizo. Kwa hiyo kuna ndoto zatokana na shetani. Kama sahaba mmoja aliota asubuhi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nimeota kichwa changu kimekatika na chakimbia mbele yangu na mimi nakifukuza kichwa changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwenzenu asitwambie alaiba shaitan, yani michezo ya shetani na nafsi yenu, basi msije mkanieleza. Na hii yatufundisha pia, sio kila ndoto wewe watafuta tafsiri yake. Kuna ndoto zingine taban hata haipendezi pia kuwaeleza watu, kwa sababu ni kitu ambacho chatokana na shetani na ni kitu ambacho kwamba mara nyingi haina tafsiri. Tukija katika sampuli ya tatu, ni ndoto ambayo ni ilham ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mawazo au ni bishara yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni khitab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na roho yako kwa njia ya ilham, ama kuipa mawazo mazuri au kuipa bishara mzuri nafsi yako au roho yako. Hii ndio ndoto ambayo inaitwa ilham au inaitwa mubashirat, kama vile katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, dhahabat an-nubuwa wa baqiyat al-mubashirat, imeondoka utumi Na imebakia mubashirat. Mubashirat ni yenye kutupa habari ya furaha ama habari mzuri. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma hiya almubashirat, ni nini mubashirat ya Rasulullah? Akasema, ru'ya yaraha arrajul almu'min au tura lahu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndoto ambayo anaiona mtu mu'min au anaonewa na mtu mwingine ndoto kama hiyo. Kwa hiyo hizi ni sampuli tatu za ndoto. Kuna ndoto yatokana na mawazo, na kuna ndoto yatokana na shetani, na kuna ndoto yatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zinaitwa mubashirat. Hakika ndoto ina sehemu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio utakuta mtu kila akiota aenda kutafuta tafsiri yake, ima ni kwa mashekhe au kwa watu wazima au kwa wanaojua kutafsiri ndoto. Na hapa tujue pia sio kila mmoja anajua kufasiri ndoto, bali kuna watu wengine hawapendezi kuambiwa ndoto zako, kwa sababu ni watu ambao labda hawana nia mzuri, ama ni watu ambao labda wataweza kukufasiria kinamna nyingine, na yatakiwa uende kwa watu wa kweli, wacha Mungu, watu ambao kwamba hawana tabia mbaya, basi ukienda kwao watakutafsiria. Na si kila ndoto pia uende utake kufasiriwa, bali kuna ndoto zingine za kutisha ama za kubabaisha, pia haipendezi kuelezwa kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndoto ina sehemu kubwa sana katika maisha yetu, iwe ni ya ilham ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni ya mawazo na hadithu nafs. Hii haipendezi au si muhimu sana kufuatilia, kwa sababu nafsi yako yaweza ikakuzungumzia mambo mengi na ukaona kwenye ndoto, bali ndoto muhimu ni ile ndoto ambayo kwamba ina maana na yaweza ikawa na maana makubwa, basi hapo ndio unatakiwa ufuatilie na ujue maana yake. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubashiria kitu fulani, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonya na amekuhadharisha na kitu fulani. Tukija kwa Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Yusuf alipomweleza babake kuhusu ndoto kama hii, na hii ndoto ni ndoto mzuri, lakini yeye akamwambia Nabii Yusuf alayhi salam, na sisi tumesema au hadithi imetufundisha kuwa ndoto mbaya ndio haifai kumzungumzia mtu au kumweleza mtu, lakini hii ndoto ni mzuri na yampa bishara Nabii Yusuf alayhi salam. Lakini babake alimwambia nini? Kumaanisha pia sio kila ndoto mzuri pia waweza kumhadithia mtu. Babake alimwambia, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna ash-shaytana lilinsani aduwwun mubin. Nabii Yaqub alimwambia mwanawe Yusuf alayhi salam, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwaelezee, usiwatolee kisa cha hiki ndoto, usiwaeleze ndugu zako, fayakidu laka kaidan, usiwaeleze ndugu zako wakakufanyia kaid, wakakufanyia uhasidi, wakakufanyia zitimbi. Innal shaitana lilinsani aduwwun mubin. Na hapa akatoa illa, akasema kuwa hakika shetani ni adui kuwa mwanadamu, kumaanisha hata hawa ndugu pia shetani anaweza akaenda akawachezea na akabadilisha nafsi zao, hata kama ndoto ni ya kheri, ni ya biashara, ni ya bishara, wakaenda wakageuza, wakafanya ndio sababu ya chuki ya kumchukia huyu ndugu yao Yusuf alayhi salam. Babake akamwambia, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Akamwambia hii ndoto usiwaeleze ndugu zako. Na hapa pia yatufundisha kuna nukta ambayo kwamba sisi tutatakiwa tuzingatie. Hii ndoto kama tulivyosema ni ndoto mzuri, lakini akamwambia asiwaeleze ndugu zake. Kwa hiyo sio kila neema wafaa kueleza. Kama sasa hivi Ulimwengu wetu ni ulimwengu wa uwazi, ni ulimwengu wa kueleza kila kitu, ni ulimwengu watu hawafanyi mambo yao kwa siri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, alaikum biinjahi alhawaiji bilkitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, jilazimisheni kufaulisha mambo yenu ya kheri kwa kuficha, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa, kila mwenye kupata mazuri atahusudiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kinyume na sisi tulivyo katika zama zetu hizi, ya kutangaza kila neema, ya kueleza na kupiga mapicha na kusambaza katika mitandao, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Na aya kama hii yatuonesha kuwa Nabii Yaqub alayhi salam amkataza Nabii Yusuf alayhi salam kueleza hii ndoto, hata kama ni ya kheri, lakini shetani asije akawachezea wale ndugu zake wakamfanyia zitimbi. Nayo ndio yalompata Nabii Yusuf alayhi salam, akamwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Babake baada ya kumnasihi Yusuf alayhi salam akamgeukia Yusuf akamwambia, wakadhalika yajtabika rabbuk, hivyo ndio Mola wako anavyokuchagua. Na hii ndio tafsiri ya ndoto, ingawa si maelezo ya ile ndoto, lakini ni lengo na hadaf ya hii ndoto ni kuwa yeye Yusuf atakuwa ni mujtaba, atakuwa ni mwenye kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akamwambia wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili alahadithi wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. Akamweleza mafhum au lengo la hili ndoto ni kuwa wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Yaqub alayhi salam ashafahamu ya kuwa hii ndoto ina maana kubwa, na hawa ndugu zake pamoja na mimi mwenyewe na mamake tutakuja kukiri fadla na daraja ya huyu kijana pale atakapochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kumsujudia sijda ya hishma ya ihtiram, sio sijda ya ibada, kwa sababu inaruhusiwa katika sharia yao kumsujudia mtu kwa njia ya ihtiram, ya kumheshimu, sio kumwabudu. Kwa hiyo Nabii Yaqub alayhi salam akafahamu moja kwa moja ya kuwa hii ndoto ina maana makubwa na kuwa yeye Yusuf alayhi salam amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili alahadith, na atakufundisha Mola wako kufasiri ndoto. Wa yutimmu ni'matahu alayka, na atakutimizia neema yake juu yako. Wa ala ali Yaqub, na juu ya family na watu wa Yaqub alayhi salam, kama atammaha ala abawaika, kama alivyoitimiza kwa wazee wako wawili, min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim, kama vile alivyowatimizia neema wazee wako kabla yako wewe Ibrahim na Ishaq, hakika Mola wako ni mjuzi na hakim na ni mwenye hikma. Kwa hiyo aya kama hizi mbili zatufundisha kuwa makanatu ruya as-saliha, daraja ya ndoto mzuri katika Uislamu au katika sharia yetu, ndoto kama ni mzuri na kama ina maana kama hii inazingatiwa na wala haipewi hukumu. Yani mtu asije akaota akasema mimi nimeota kitu fulani ni haramu, ama nimeota kitu fulani ni halali, ilikuwa ni haramu basi ukahalalisha kwa sababu ya ndoto. La, ndoto haitumiki katika kuhalalisha wala kuharamisha, lakini ndoto yatumika katika kubashiria ama katika kumuonesha mtu jambo la kheri, ama katika kumbainishia mtu katika jambo ambalo ataka kufanya ipi lina kheri na yeye, basi aweza akaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita ni mubashirat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, arru'ya saliha juz'un min 46 min an-nubuwa, ndoto mzuri ni fungu 46 katika utumi, yani ina sehemu, ina percentage katika utumi. Kwa hiyo ndoto ina maana na inazingatiwa katika sharia na hata katika sharia ya watu waliotangulia. Kisha pia yatufundisha pia katika jambo la kheri tunatakiwa tufiche, kwa sababu waweza ukahusudiwa na waweza ukahusudiwa na mtu wa karibu na wewe zaidi ambayo hukutarajia atakuhusudu, kama vile Nabii Yusuf alayhi salam amehusudiwa na ndugu zake kwa sababu waliona ule utumi na daraja yaweza ikaenda kwa Yusuf alayhi salam pasina wao kupata daraja kama ile ama kurithi ile siri na utumi ambayo ilikuwa inarithiwa au inaendelea katika Ali Yaqub mpaka Nabii Ibrahim na Ishaq na mpaka Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kuzingatia aya kama hizi, na atujalie katika watu wenye kujifundisha na pia kupata bishara njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila tunapokuwa na amali njema ndiyo pia bishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu zinapatikanwa. Na kisha njia nyingine, kila tunapojaribu kuwa wa kweli ndiyo ndoto zetu pia zinakuwa kweli, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.